Kutoka pia TOT ama Tot Plus Band.
Jicho la mama linaona mbali, darubini ya awamu ya sita inaonyesha mbali, kukamilika kwa miradi mbalimbali ya maendeleo, uendelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati. Jicho la Dr. Samia linaona mbali, darubini ya awamu ya sita inaonyesha mbali, kukamilika kwa miradi mbalimbali ya maendeleo, uendelezaji wa
Mgeni rasmi, nataka nije niulize hilo.
Sikiza vizuri, sikiza kidogo.
Vizuri.
Miundombinu ya barabara hapa nchini, ujenzi wa madaraja mbalimbali.
Wala sawa bwana, miongoni mwa burudani ambazo kesho utakwenda kukutana nazo pale Science ama Kijitonyama, hiyo nayo ni Jicho la Mama. Mnachukua muda gani ama mnakuwa na muda gani wa kutunga nyimbo? Hizi nyimbo mnazitunga baada ya muda gani? Yaani ule utofauti. Yaani unaona zote kali inatoka leo na kesho au baada ya wiki, baada ya mwezi au baada ya muda gani?
Unajua TOT ina watunzi wengi na TOT mtunzi yoyote ukiwa TOT unaruhusiwa kutunga. Kwa mfano tunaye hapa katibu ni mtunzi.
Yaani kwamba kuna
Hiyo Jicho la Mama ametengeneza Frenki Kabatano ambao huwa na rap pamoja na sindano za hizo walizosema sindano za
Na Isa. Sindano.
na hiyo nyimbo ya pili ilikuwa nyimbo gani?
Ya pili Mwamba.
Mwamba ametengeneza Adamu.
Okay.
Adamu.
Adamu.
Nyimbo ya Adamu. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo TOT Adamu ni msanii ambaye hana miaka mingi. Ni tumchukua karibuni miaka mitatu minne inaweza kafika. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wote TOT huwa usizuiliwi kufanya chochote. Hata correction zipo nyingi. Professional yake ambayo ni mkuu wa mipango yetu Bokilo, ndio mkuu wa mipango wa TOT.
Bokilo. Huo ndo coordinator huo.
Professional yake yeye ni dancer. The professional kabisa.
Yaani kama onekana hivi
Dancer kacheza bendi nyingi, kacheza Chuchu, enzi ya Chuchu Sound alikuwepo.
Ah.
Twanga Pepeta zote, Bokilo, Bokilo. Yeye huyo, unaona?
Bokilo,
TOT toka la mteja maskini shuka tuko naye, unaona?
Ni nguvu zake mwenyewe.
Lakini kwenye music unaona miaka aliyoishi. Kwa hiyo mnaweza mkatengeneza akakaa tu akasema hapana, hebu kwanza hili toeni, hebu wekeni hili. Na kwa kweli mkiliweka unaliona linakuwa limekaa sehemu yake. Kwa hiyo kwa sababu ndani ya muziki ameuishi. Kwa hiyo kuchukua muda wa kutunga, si hatuchukui muda wa kutunga. Inapoletwa tu mada, tunaangalia katibu ambaye ndio ni kiongozi wa kwaya. Vile vile alikuwa ni kiongozi wa kwaya, leo ni katibu. Bana vipi hapa? Ambia hii mimi naitengeneza. Analeta. Ama Misamano anaweza kaleta, ama Bi Hadija mwenyewe anaweza kaleta, ama Adamu anaweza kaleta, au kama unaona watunzi tuko wengi sana. Kwa hiyo hatuwezi kuchukua muda mwingi.
Mna mtaji.
Kwa hiyo usiku tuletea nyimbo tuna kazi leo, leo inakuja. Kazi inafanyika jioni.
Hapo mna bahati, mna treni ya umeme bwana, sio? Nye ukiondoa tu Dar es Salaam na Pwani.
Na ndio maana hata Mheshimiwa Rais,
Wale lazima wapate.
Dr. Samia, treni ya standard gauge ambayo inajaribiwa Morogoro.
Morogoro Dar.
Unajua kwa sababu gani?
Haiendi Songea.
Pale karibu ikikwama na wewe kurudi.
Wewe kurudi. Kwani sasa kwenu wapi?
Yaani Kigoma ndio hapo ishia kabisa. Mimi ndo naifaidi.
Isa ulifikaje Dar?
Ai.
Lakini sasa utauliza swali la mgeni rasmi kesho tulipata jibu lake, sababu Mngoni alikumbuka kwa Songea. Kesho mgeni rasmi ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mimi binafsi ni rafiki yangu sana kwa sababu yeye ni mshabiki wa Simba na huwa nikikutana naye natana naye sana.
We Yanga eh?
Na ananijua tukionana huwa anajua, rafiki yangu sana.
Unauliza maswali.
Anajua.
Unaruka.
Na kingine katibu mwenzangu
Nilimpigia simu kamwambia.
Naitwa Tunu Mwengere kutoka Magic FM na Channel 10.
pale yule ndo katibu wa TOT, mimi katibu mipango, lakini anaongea vya kutosha vizuri.
Nikianza na dada, unaitwa nani? Karibu Magic FM.
Naitwa Nusra Minja.
Soge. Nani?
Nusra Minja.
Mashaallah, Nusra Minja. Karibu sana Magic FM.
Asante.
Unatoka Joggers, unatoka TOT?
Kutoka TOT.
TOT mko wengi sana eh? Okay, kaka, karibu tuambie kesho tutarajie nini kutoka kwa kuelekea kumpongeza mama?
Kesho mtarajie mazuri kutoka TOT Band.
Okay.
Ah.
Utakiwasha zito sana kwa sababu unajua unapokuja kwenye media kuaminisha watu watajafa wakaone ile kile ambacho Kama Simba na Yanga wanavyoaminishana. Fika pale mpira wabutuliwa butuliwa tu.
Kama kawaida tu. Hakuna kupoa.
Hakuna kupoa eh? Kwa nini TOT mnajiamini sana? Mnajiamini nini? Yaani mnajiamini kweli yani.
Tunajiamini kwa kazi tunayoifanya.
Okay.
Maana tangu ilipoanza 92 mpaka leo haijapoa.
Wewe umeingia 92?
Hapana.
Umestua. Ukiwa na miaka 31.
Nimetoka hata kuoa au?
Mwanamke anaolewa yote tu.
Wamesikia 30 hapo kidogo.
Mapenzi ni 92, yani kama kaingia 92 itakuwa kaingia na miaka 15.
Asirudi nyuma. Tunamwombea heri.
Okay.
Mungu amjalie uzima. Inshallah.
Nusura. Lazima nitamke vizuri jina la studio nao. Alafu Nusura mweupe hivyo hivyo. Nusura na vlog. Nusura tuambie.
Oh, Samia ni mchapakazi, Samia ni mwadilifu, mpenda maendeleo, kipenzi cha Watanzania. Tuko naye rais wetu kipenzi Samia Suluhu, tuko naye shujaa wetu kipenzi Samia Suluhu.
Tanzania inawaka waka oh.
Amama kwa upendo sana.
Tanzania inawaka waka oh.
Bwana tunaacha na chupa, chupa gani hapa mnachagua tuondoke nao?
Yaani hapo peperusha bendera.
Dr. Jicho peperusha.
Peperusha.
Apeperusha. Bwana tupepe.
Bendera ya Chama Mapinduzi.